Haleluya. Ni siku nyingine tena, neema ya Mungu imetuwezesha kukusanyika na kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo tena. Ujumbe tunaojifunza unasema hakikisho la Mungu kuwapigania watu wake. Hakikisho la Mungu kuwapigania watu wake. Msingi wa somo hili tunaupata kwenye kitabu cha Musa kiitwacho Kutoka, sura ile ya 14 mstari wa 13 mpaka 14, nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Na Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaona maneno haya ambayo Mungu aliweza kumwambia Musa mtumishi wake baada ya kuanza safari ya kuelekea katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia, nchi ya Kanaani. Na kabla ya kufika mahali hapa, tunaona ya kwamba Mungu alianza kumwandaa Musa mtumishi wake kwa ajili ya kazi hiyo ya kuwakomboa na kuwatoa Waebrania kutoka nchi ya Misri. Baada ya utawala kubadilika, utawala wa Farao ambaye alikuwa anamjua Yusufu, baada ya ule utawala kubadilika, maandiko yanasema akaja mtawala mwingine, Farao asiyemjua Yusufu. Na huyu Farao asiyemjua Yusufu ndiye aliyekuwa chanzo cha mateso ya Waebrania. Na tayari tunaona Mungu alimwandaa Musa kwa ajili ya huduma hiyo. Na ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari ule wa 6, tunaona kabla ya Mungu kumtuma Musa, jambo la kwanza tunaona Mungu alijitambulisha au alitoa utambulisho wake kwa Musa. Kwenye huo mstari wa 6 tunasoma hivi: tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Kwa hiyo kabla ya Musa kuwa na uhakika wa wito wake ya kwamba ameitwa na Mungu na Mungu amekusudia kumtumia yeye kwa kazi hiyo kubwa iliyokuwa mbele yake, tunaona Mungu alianza kwanza na utambulisho ili Musa aweze kumwelewa Mungu. Na hapa anajitambulisha ya kwamba yeye ni Mungu wa baba zake, Mungu wa Ibrahimu, yaani Mungu wa ahadi, anayeahidi na kutimiza ahadi zake, lakini Mungu wa Isaka, Mungu anayetenda miujiza, Mungu anayewapigania watu wake kwa namna yoyote ile, kwa njia yoyote ile. Lakini pia Mungu wa Yakobo ni Mungu anayeleta mabadiliko, ni Mungu anayebadilisha mambo, ni Mungu anayeweza kufanya yasiyowezekana yawezekane, ni Mungu anayeweza kubatilisha mipango ya adui, mipango ya shetani. Tunaona alifanya hivyo hata wakati ule wa Mordekai na Esther, kulipokuwa na mpango mbaya wa kuwaangamiza Wayahudi, lakini tunaona ya kwamba Mungu aliweza kubadilisha mambo yakawa kinyume. Ule mti ambao Hamani aliuandaa kwa ajili ya kunyongewa Mordekai, Mungu akabadilisha mambo yakawa kinyume. Ule waraka ambao uliandikwa na ukatiwa muhuri na kilichobaki tu ni utekelezaji, tunaona Mungu aliweza kubadilisha. Haleluya, haleluya! Tunamwabudu Mungu huyo huyo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu anayeweza kubadilisha mambo. Haleluya! Haijalishi yale ambayo yamepangwa kwa ajili yako, haijalishi yale ambayo mabaya yamekusudiwa kwa ajili yako, haijalishi yale mabaya ambayo shetani amekusudia kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunaye Mungu anayeweza kubadilisha mambo. Tunaye Mungu anayeweza kubadilisha mambo kuwa kinyume. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Tunaye Bwana wa majeshi, tunaye mfalme wa wafalme, tunaye Bwana wa mabwana. Na ndio maana mtunga Zaburi anasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na mataifa wanatafakari ubatili? Anasema na tuvipasue vifungo vyao, tukaharibu mipango yao. Tunaona wakati ule mipango ya Hamani iliharibiwa na adui akaaibika vibaya kabisa. Nataka nikwambie, mipango yoyote ya Ibilisi inayowekwa kwa siri kwa ajili yako, Mungu anabadilisha. Haleluya! Mungu yule aliyefanya wakati ule hajabadilika. Niko ambaye niko, aliyejitambulisha kwa Musa ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yuko hai, anaishi. Yu hai, yu hai, yu hai ndani yako. Yu hai, yu hai, yu hai ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Haleluya! Musa akawaambia msiogope, kwa sababu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo yu hai na hayuko mbali, anaishi ndani yetu. Haleluya! Ndio maana mwandishi kwa Warumi anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hayupo tu upande wetu, Lakini yuko hai ndani yetu. Na anasema hakuna silaha yoyote, iwe ni bunduki, iwe ni kisu, iwe ni upanga, iwe ni mabomu. Maandiko yanasema hakuna silaha yoyote itakayofanikiwa. Hakuna silaha yoyote iliyo kinyume cha mpango wa Mungu itakayofanikiwa. Anasema na hata ulimi wowote utakaonena mabaya kwa ajili yako, maandiko yanasema utahukumiwa kuwa umekosa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Watu wengi wanaogopa na wasimami katika mapenzi ya Mungu kwa sababu tu hawamjui Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na ndio maana Yesu katika maombi yake kabla hajaondoka, Yesu alipokuja hapa duniani aliwatangazia watu kwamba yeye amekuja kuleta uzima, na wale wote atakaowapa uzima hakuna atakayewapokonya. Na kabla ya kuondoka, alipokuwa anaomba, kabla ya kupaa kwake, alipokuwa anaomba, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kama vile Musa ambavyo Mungu alijitambulisha kwake, na Mungu alifanya hivyo ili Musa aweze kumjua zaidi. Inawezekana alikuwa anamjua kwa kiwango fulani kabla hajajitambulisha kwake. Na ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema, nataka nimjue Yesu zaidi zaidi, nataka nimjue Yesu, nijue mapenzi yake ni nini na nifanye yale yanayompendeza. Haleluya. Tunaona baada ya Mungu kujitambulisha kwa Musa, Musa hakuwa yule wa zamani, alibadilika. Maisha yake yalibadilika. Lakini aliwezaje kubadilika? Pale Mungu alipomtokea, maandiko yanasema alipoona kijiti au kichaka kinawaka moto na hakiteketei, akasema nitageuka niyaone maono makubwa namna hii. Ni kwa nini kijiti kinawaka na hakiteketei? Ili Mungu aweze kukubadilisha ni lazima ugeuke. Kiwango chako cha kumjua Mungu kitabakia pale pale. Lakini tunaona Musa alipogeuka, na maandiko yanasema Bwana alipoona Musa amegeuka ili atazame, tunaona maandiko yanasema Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema Musa, Musa. Akasema mimi hapa. Haleluya. Ndio ulikuwa mwanzo wa huduma ya Musa.
Huduma iliyotukuka, nabii anayekubalika katika nyakati zote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na Mungu alipokuwa anatoa utambulisho wake kwa Musa, utambulisho wake ulikuwa na lengo la kuonyesha uweza wake. Unajua kuna tofauti ya matumizi ya neno uweza na uwezo. Tunaposema uweza, tunazungumzia uweza wa Mungu peke yake. Mwanadamu hana uweza, mwanadamu ana uwezo. Ni vitu viwili tofauti. Uweza ni wa Mungu peke yake. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipojitambulisha kwa Musa, alikuwa anaonyesha uweza wake usiofananishwa na kitu chochote. Alikuwa anaonyesha sifa alizo nazo. Alikuwa anaonyesha nguvu alizo nazo au mamlaka yake, ya kwamba ni mamlaka iliyo kuu kuliko mamlaka zote. Alikuwa anaonyesha utawala wake, ya kwamba yeye ni mtawala aliye mkuu kuliko watawala wote, na kwa sababu ni mtawala aliye mkuu kuliko watawala wote, yuko tayari kutawala au kuweka utawala wake kwa mtumishi wake Musa pia pamoja na Haruni. Alikuwa anaonyesha uaminifu wake unaodumu kizazi na kizazi. Alikuwa anaonyesha upendo wake, kwa sababu wakati Farao asiyemjua Yusufu alipoanza kutawala, alipoanza kuwatesa watu wake, alipoanza kuua watoto wasiokuwa na hatia, Mungu aliona. Na kwa sababu yeye ni wa upendo, hakuwa anafurahia yale mateso ya watu wake waliokuwa Misri. Ndio maana anamwambia Musa, nimeyaona mateso ya watu wangu kule Misri, ndio maana nimeshuka, ndio maana nimekutokea ili ukawakomboe. Nimeona mizigo yao, nimeona kunyanyaswa kwao, na ninataka nikwambie, kwa sababu Mungu ameuleta ujumbe huu siku ya leo, Mungu pia ameona mateso yako. Mungu pia ameona magonjwa yako yanayokusumbua. Na Mungu anapoona jambo lolote lisiloenda sawa, hanyamazi. Hawezi kunyamaza. Ndiyo maana anasema, kwa sababu yeye anafanya kazi pamoja na watu wake, kama alivyofanya kazi pamoja na Musa na Haruni, anasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana, msikae kimya, endeleeni kumkumbusha Bwana, endeleeni kuomba mpaka atakapoufanya Yerusalemu kuwa imara, mpaka kitakapoeleweka. Hakuna kusimama kuomba. Ndio maana maandiko yanasema, ombeni bila kukoma na wala msikate tamaa. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine tunaishi katika kipindi ambacho ni siku za hatari. Mambo ya kibinafsi, ukiangalia mambo ya kibinafsi hayaendi inavyotakiwa. Ukiangalia kwenye familia mambo hayaendi vile inavyotakiwa. Ukiambiwa Ukiangalia kwenye jamii mambo hayaendi vile inavyotakiwa. Ukiangalia kwenye nchi yako ndio unaona kabisa mambo yamebadilika. Kama vile Gideoni alipotokewa na malaika, malaika anamwambia usiogope shujaa, Bwana yu pamoja nawe. Gideoni anasema Bwana yuko pamoja nasi? Kama Bwana angekuwa pamoja nasi, mbona hatuoni matendo makuu ya ajabu ya Mungu waliotuhadithia baba zetu? Mbona hatuoni? Mbona tuliambiwa ya kwamba Eliya alikuwa ni mwanadamu sawa sawa na sisi, aliomba na akafunga mvua kwa muda wa miaka 3.5 na mvua haikunyesha, na watu wakatubu, watu wakageuka. Mbona hatuoni hayo matendo? Ndiyo hali ambayo pia inatokea sasa. Unaomba ukitarajia kwamba mambo yatabadilika, unakuta mambo yako vile vile. Unaomba ukitarajia ya kwamba Farao asiyemjua Yusufu atawapa ruhusa muondoke, atawapa ruhusa muende kumwabudu Mungu wenu, kama vile Musa na Haruni walivyoenda akamwambia ya kwamba Mungu ametutuma, yeye anapendezwa na ibada, anapendezwa na sisi kukusanyika ili tuweze kumwabudu Mungu kwa uhuru, ili tuweze kujiachia mbele zake. Lakini Farao, maandiko yanasema, akawa mgumu, akafanya moyo wake kuwa mgumu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ule ugumu au kuzuia makusudi ya Mungu. Haleluya. Tunaona mwisho wake, Farao na nguvu zake na majeshi yake wote wakaangamizwa katika bahari ya Shamu. Na ndipo Miriam na Musa na Haruni na wengine wakamwimbia Bwana, wakasema, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka. Farasi na wapanda farasi wote amewatupa baharini. Kuna wakati ambapo watesi wako, watesi wa kanisa watatupwa baharini, wataangamizwa, kama vile Musa anavyowaambia watu wa Mungu ya kwamba wasiogope, bali wanachotakiwa kufanya wasimame tu ili waweze kushuhudia matendo makuu ya Mungu anayoweza kuyatenda, hata ulimi wako ukawa ni mzito hata kuelezea jinsi Mungu alivyofanya. Haleluya, haleluya. Kuna mwimbaji mmoja anaimba anasema, nilijua ya kwamba utatenda, lakini kitu ambacho sikujua, Kwamba ungetenda kwa namna hii ya ajabu, kwa namna hii ya kushangaza. Unajua kitu ambacho tumefungwa, hatujui kile ambacho Mungu atatenda. Ndio maana wana wa Israeli walikuwa wanalia, wanamlilia Musa kando ya bahari ya Shamu, kwa sababu hawakujua kile ambacho Mungu atakifanya kwa Farao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona Mungu alipojitambulisha kwa Musa hakuwa tu anaonyesha upendo, lakini alikuwa anaonyesha kwamba pia yeye ni mshindi. Ni Mungu anayewafanikisha watu wake, lakini pia yeye ni Mungu wa baraka, lakini utendaji wake ni wa kipekee, haufananishwi na kulinganishwa na kitu chochote. Na katika kujitambulisha kwake tunaona kama alivyojitambulisha kwa Musa, anasema niko ambaye niko. Hilo ni Agano la Kale. Wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anazo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona katika Injili ya Yohana sura ile ya 10 mstari ule wa 7, yeye anajitambulisha kama mlango wa kondoo. Lakini pia kwenye sura hiyo ya 10 mstari ule wa 11 anajitambulisha kama mchungaji mwema. Lakini katika Yohana 8 mstari ule wa 12 anajitambulisha kama nuru ya ulimwengu. Anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Lakini kwenye Yohana 15:1 anajitambulisha kama mzabibu wa kweli. Lakini kwenye Yohana 6:51 anajitambulisha kama chakula cha uzima. Anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Na kwenye Yohana 14:6 anajitambulisha kama yeye ni njia, kweli na uzima. Lakini kwenye Yohana 11:25 anajitambulisha ya kwamba yeye ni ufufuo na uzima. Lakini pia kwenye Ufunuo 1:8 anajitambulisha kama Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Lakini kwenye Ufunuo 3:7 anajitambulisha kama mwenye ufunguo wa Daudi. Ufunguo unaweza kufunga na kufungua. Unaweza kufunga na hakuna anayeweza kufungua. Unaweza kufungua na hakuna anayeweza kufunga. Lakini kwenye Ufunuo sura ile ya 19 mstari wa 16 unamtambulisha Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Lakini kwenye Samueli wa kwanza 17:45 Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anatambulika kama Bwana wa majeshi na Mungu mwenye nguvu. Hapo tunaona Daudi wakati anamkabili Goliath anatoa utambulisho wa Mungu anayemtegemea. Anasema wewe Unanijia kwa upanga, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, majeshi ya Israeli uliowatukana. Na leo hii utamjua Mungu ninayemwabudu, utamjua Mungu ninayemwamini. Na maandiko yanasema Goliath akamlaani Daudi kwa miungu yake, lakini haikuweza kusaidia. Daudi akaweza kumwangusha Goliath. Haijalishi adui yako ana nguvu kiasi gani, Mungu haokoi kwa kutegemea hizo nguvu za kibinadamu. Haijalishi, kuna watu wenye nguvu zaidi yako, kuna watu wenye nguvu za kifedha, za kiuchumi, wasikutishe, usiogope. Kuna watu wenye mamlaka, wasikutishe, usiogope, kwa sababu hiyo mamlaka walionayo wamepewa tu dhamana. Wamepewa tu dhamana. Yuko Mungu mwenye nguvu anayeweza kuwatetea na kuwapigania watu wake. Kwa hiyo utambulisho wa Mungu kama ambavyo tumeona uliweza kuonyesha jinsi yeye alivyo na uweza wake. Lakini utambulisho huo pia ulilenga jambo la pili, kutoa hakikisho kwa watu wake wote wanaomtegemea na kumtumaini, kuwahakikishia, kuwaondoa shaka. Unajua, mtu anapokuambia labda una changamoto ya kifedha, si ndio? Alafu mtu mwenye pesa akakwambia hiyo changamoto yako imeisha, kwa kusema tu hivyo, tayari wewe unakuwa na uhakika. Lakini kama mtu anayekwambia yeye mwenyewe haeleweki, utaamini? Utamwamini? Sasa tunaona baada ya Musa kupata utambulisho pamoja na Haruni, imani yao kwa Mungu iliongezeka. Na maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo imani yao au imani ya Musa iliongezeka kwa sababu ya utambulisho wa Mungu. Akamjua Mungu, akaelewa anayemtuma kwenda Misri ni nani na ana uweza gani. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana kwenye Kutoka 14:14 Musa anakuwa na ujasiri wa kusema kwamba Mungu atawapigania ninyi na ninyi mtanyamaza kimya. Tofauti ya hao waliokuwa wanalalamika au kumlalamikia Musa na Musa ni kwamba kiwango cha Musa cha kumjua Mungu kilikuwa juu zaidi yao, kutokana na ule utambulisho ambao Mungu alijitambulisha kwake, na kama haitoshi alithibitisha lile neno lake Yale ambayo Mungu alimwambia Musa, Musa alishuhudia yakitimia katika maisha yake. Haleluya. Na neno lolote la Mungu, kwa sababu li hai, linatakiwa litimie katika maisha yako. Na kama halitimii, unatakiwa kujiuliza ni kwa nini. Na siku zote kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni chanzo kinachotoa neno la Mungu. Haleluya. Je, hilo neno la Mungu ni kweli limetoka kwa Mungu aliye hai au limetoka kwenye vyanzo vingine? Kama hilo neno limetoka kwa Mungu, kama lile neno lilivyomjia Musa, kama lile neno lilivyomjia nabii Yeremia, kama lile neno lililomjia Ezekieli, naye anasema neno la Bwana likanijia kusema. Kama lile neno lililomjia Yeremia, tunaona kilichothibitisha ya kwamba Yeremia alikuwa ni mtumishi wa Mungu ni kwa sababu kila alichokisema kiliweza kutimia, kiliweza kutokea kama alivyosema. Haleluya. Kiliweza kutokea kama alivyosema. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kama neno lolote linalotoka kwa Bwana linatimia. Kama hili neno ambalo lilitoka kwa Bwana kumwambia Musa aende katika nchi ya Misri awaokoe Waebrania na kuwatoa katika nchi ya Misri, tunaona lile neno lilitimia. Waebrania waliweza kutoka katika nchi ya Misri kwa ushindi mkubwa kama neno la Mungu lilivyosema. Lakini kama vile Mungu alivyomhakikishia kwamba yeye atawapigania hata katika safari yao ya kwenda Kanani, ndivyo ilivyokuwa. Mungu aliwapigania. Kwa hiyo hapo tunaona upande mmoja wa neno la Mungu kwamba neno la Mungu halianguki. Neno la Mungu haliwezi kushuka bure. Neno la Mungu litafanikiwa na kutimiza mapenzi yake. Lakini sasa kuna swali ambalo huwa tunajiuliza mara kwa mara, hasa sisi watumishi wa Mungu. Kama vile Musa alivyoshuhudia ukuu na uweza wa Mungu katika maisha yake, katika huduma yake. Unaona hapa wakati anatokewa anasema akaficha uso wake. Kitu ambacho huwa tunajiuliza sana tunapoangalia matokeo ya kile ambacho Mungu ametupatia, matokeo ya ujumbe ambao Mungu amekupatia. Wakati mwingine watumishi wa Mungu wanaanza kujaribiwa na kufikiri na kudhani labda inawezekana Mungu hakuwatuma. Pale mambo yanapotokea kinyume, pale mambo yanapokuwa magumu, kama ilivyokuwa kwa Musa na Haruni katika nchi ya Misri. Unaona, pamoja na ishara na ajabu ambazo Mungu alizifanya katika nchi ya Misri, lakini tunaona haikuwa rahisi Farao kuwaruhusu Waebrania waweze kutoka kama vile Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo hapo ninachotaka uone kitu cha pili, neno la Mungu li hai, neno la Mungu lina uweza, neno la Mungu ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu linafananishwa na nyundo iwezayo kuvunja mawe vipande vipande. Neno la Mungu limepewa sifa. Neno la Mungu limeinuliwa. Lakini pamoja na neno la Mungu kuinuliwa hivyo, tunapoangalia matokeo yake tunaona hayaendani na nguvu ya neno la Mungu. Na unapoona neno ni kama vile alifanyi kazi, tatizo linakuwa sio kwa neno, tatizo linakuwa kwa wale wanaopokea, kama ilivyokuwa kwa Farao asiyemjua Yusufu. Tunaona mwitikio wake wa kupokea ujumbe wa Musa ambao uliambatana na mapigo makali katika nchi ya Misri. Ule ujumbe ambao haukuwa tu wa maneno, lakini Mungu aliuthibitisha kwa ishara na mapigo katika nchi ya Misri. Lakini bado Farao aliendelea kufanya moyo wake kuwa mgumu. Ni kama wakati ule wa Yona alipopewa ujumbe wa kwenda Ninawi, lakini yeye akafanya moyo wake kuwa mgumu, akaamua kwa makusudi kwenda Tarshishi ili ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini kwa sababu neno la Mungu alipiti, likamfuatilia. Na kilichomsaidia Yona ni kwa sababu alikubali kupokea neno la Mungu, alinyenyekea, alikubali kutengeneza. Ndicho ambacho kilimsaidia, na tunaona neno la Mungu likafanikiwa na kutimiza mapenzi yake, likafanikiwa kutimiza makusudi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo mpaka hapo sasa unaona tatizo jingine liko wapi? Liko kwa watu wanaopokea kutoka mahali fulani na kwenda mahali pengine. Na tunaona umeme unapokuwa umesafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kama zile nyaya ziko vizuri, hakuna sehemu yoyote yenye matatizo, ule umeme utafika mahali panapotakiwa. Lakini kama kuna tatizo lolote hapo katikati la nyaya au viunganishi vingine vyovyote, ndio umeme hauwezi ukafika pale panapotakiwa. Na inawezekana kukawa hakuna shida ya nyaya na umeme ukafika panapotakiwa, lakini kukawa na shida kwenye ile balbu inayotakiwa kuwaka. Kwa hiyo tatizo haliwi kwa neno la Mungu, kama ilivyokuwa pia kule Misri. Tatizo hata pale Musa na Haruni walipoanza kujaribiwa na kufikiri hivi, ni kweli Mungu ametutuma? Mbona mambo yanaenda tofauti? Tatizo halikuwa kwa Musa wala tatizo halikuwa kwenye neno la Mungu. Tatizo lilikuwa kwenye kupokea. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ni kama balbu ambayo imeshaharibika. Neno la Mungu pia linasema watu ambao hawapokei, watu ambao hawapokei, watu ambao neno la Mungu haliwabadilishi, Maandiko yanasema wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Ni kama balbu, hata kama haiwaki na umeme upo, lakini bado inaitwa balbu. Ndivyo ilivyo. Watu wengi wanaitwa Wakristo, lakini maisha yao hayaendani na jina wanaloitwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wale wote wanaomtegemea na kumtumaini Mungu anawapa uhakika. Mungu anakupa uhakika. Sielewi ni changamoto gani unayokabiliana nayo, ni changamoto gani ulio nayo, lakini neno moja ninalolijua ni kwamba Mungu atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Haleluya. Hili ni neno la Mungu lisiloshindwa, lisilo na rekodi ya kushindwa, lisilobadilika, lenye uweza na mamlaka yote, lenye nguvu ile ile iliyofanya vitu vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana tunaona hilo tamko la Yesu akijitambulisha kwamba mimi ndimi, anataja mambo mengi na kuna mengine hata hatujasoma hapa, mistari hatujaitaja hapa. Na kwenye Injili anarudia na kurudia akisema amen, amen nawaambia. Haleluya. Yaani anaweka mkazo kwenye neno lake, anatanguliza amen. Anasema amen, amen nawaambia, yeyote aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Anatoa hakikisho ya kwamba Mungu atawapigania watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Baada ya kuangalia utambulisho wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, sasa tuangalie uthibitisho wa kibibilia wa Mungu kuwapigania watu wake, au Mungu kuingilia kati tatizo linalokuwa mbele ya watu wake, kama alivyofanya katika bahari ya Shamu. Mungu aliweza kuwapigania watu wake, na kama neno lake lilivyosema, watu wote wakanyamaza kimya, wakamwimbia Mungu, wakamtukuza Mungu. Tunaposema Mungu atatupigania au Mungu anatuhakikishia ya kwamba atatupigania, hatusemi kwa kubahatisha. Kuna matukio ambayo Mungu aliyafanya. Tuna uthibitisho wa kibibilia wa matukio ambayo Mungu aliyafanya katika Agano la Kale na Agano Jipya. Vile ambavyo tulikuwa tunaona jinsi Mungu alivyo, kuna mambo yanayothibitisha, kuna matukio ambayo Mungu aliyafanya yakathibitisha kwamba ndivyo alivyo. Haleluya. Haleluya. Uthibitisho wa kwanza ni pale uasi wa kwanza ulipotokea katika bustani ya Edeni.
Lile anguko ambalo lilitokea, ukisoma kwenye Mwanzo 3 unapata jinsi ambavyo mwanadamu alimwasi Mungu na ule uasi ukapelekea kupoteza ile nafasi yake ambayo Mungu alikuwa amempatia. Ule uasi ulimfanya aweze kutoka katika ile nafasi nzuri ambayo Mungu alimweka katika bustani ya Edeni. Neno Edeni lina maana ya mahali pazuri, mahali penye kila kitu, mahali penye utoshelevu wote. Kwa sababu jina jingine la Mungu ni Elishadai, yaani Mungu anayeweza kuwatosheleza watu wake. Kama vile ndama anavyoweza kushiba maziwa ya mama yake na akaanza kurukaruka na kufurahi, ndivyo Mungu ambaye ni Elishadai anavyoweza kuwatosheleza watu wake. Kwa hiyo tunaona uthibitisho wa Mungu kuwapigania watu wake ni kwamba hata baada ya uasi wa Edeni, baada ya Adam na Hawa kuwa wamepoteza kile ambacho walikuwa nacho, wamepoteza utukufu ambao walikuwa nao, na wakaanza kujificha na kujifanyia majani ya mtini. Tunaona Mungu aliingilia kati. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliingilia kati, akaanza kuwatafuta, akawauliza Adamu, akamuuliza Adamu, uko wapi? Na ukisoma hapo unaona kinachoendelea, na Mungu akafanya kitu. Mungu akawapigania. Kwenye ile Mwanzo 3:21 maandiko yanasema Mungu akawavika mavazi ya ngozi Adam na Hawa. Kwa hiyo akatatua lile jaribu ambalo lilikuwa limewapata. Lakini huwa alifanya mpango wa muda, lakini alikuwa na mpango wa kudumu. Ndio kwenye ile Mwanzo 3:15 anatangaza ya kwamba kuna mpango wa uzao wa mwanamke ambao ni Yesu Kristo aliyezaliwa na Mariamu. Uzao huo wa Yesu Kristo, uzao huo wa mwanamke utauponda kichwa uzao wa nyoka. Na ndipo manabii kama Isaya, nabii Mika wakaanza kutabiri. Kwa sababu maandiko yanasema hakika Bwana hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kila alichokitangaza manabii wakathibitisha, japo alikuwa katika mazingira tofauti tofauti, lakini wakafunuliwa jambo lile lile na wakaandika. Nabii Isaya akaona, anasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Haleluya. Mika akasema, e Betlehemu, huu mdogo, lakini katika majimbo ya Yuda kwako atatoka mtawala. Haleluya. Manabii wakatabiri hata mahali ambapo Yesu atazaliwa. Kwa hiyo tunaona